Rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amekuja na hili jingine la kushangaza baada ya kutangaza kupiga marufuku uvaaji wa suruali kwa watu wa jinsia ya kike na ufugaji wa nywele ndefu nchini humo kwa jinsia zote. Kim ametangaza hilo na kueleza kuwa amefikia maamuzi hayo kwa kuhofia vijana wadogo wa taifa lake wasije kuathiriwa na tamaduni za mataifa ya Uingereza na Marekani. Haijaishia hapo, gazeti linalomilikiwa na chama cha wafanyakazi nchini humo ambacho Kim ndo anatokea, Rodong Sinmun, wametoa ufafanuzi juu ya hili kwa kusema kuwa historia inawafundisha watu mambo muhimu juu ya nchi kwa kujivunia mali zake na pia jinsi inavyoweza kuporomoka na kuonekana ni taifa la ajabu kama sehemu ya takataka, licha kuwa vizuri kiuchumi na hata nguvu ya kijeshi ikiwa hatozingatia na kushikilia aina yao ya maisha. Tutaendelea kupambana na kuhakikisha aina ya maisha kibepari ya ingine kuliathiri taifa letu. Korea Kaskazini ndio taifa ambalo watu wake wameweza kupewa aina 15 za minyoo ambayo imeweza kupitishwa kisheria na sasa hawaruhusiwi kukiuka aina hizo za kunyoa. Upande wa wanamitindo kuna hatua ambazo huwa wanapaswa kufuata kwa baadhi ya mambo ambayo wanataka kuyafanya, ila washapigwa marufuku kupaka nywele rangi ya aina yoyote ama kutoga sehemu ya miili yao.